Kulala, jina ambaye inajulikana, jina maarufu. Napatikana Bunge la Wananchi Likoni, na mimi ni mchambua siasa, mimi ni mkongwe wa siasa. Na venye leo siasa zinaenda, siasa zinaenda poa sana. Hii handshake ya Raila Amolo Odinga na Samoei William Ruto, mambo inaenda vize vize, tena mambo inaenda manyuglu. Kwa hivyo sisi kama Wajaluo River Lake Nilotes, saa hii tuko na furaha tele. Umeona saa hii kuna kule nyuma Raila alipeleka Ruto, alipeleka Uhuru China, lakini bahati mbaya walikosa pesa. Raundi hii Raila ameenda na Ruto wamepata pesa, na Raila anasema kila siku bila kukopa Kenya haiwezi enda, lazima ukope, na nchi ambayo inakopwa ni China. Na ukiona sufuria made in China, ukiona kijiko made in China, ukiona kikombe made in China, toothpick made in China, yeah? Hata suruali ya ndani made in China. Kila kitu ni made in China. Kwa sababu gani? China vitu vyao ni cheap, lakini ni fake, inatumika kwa muda. Ndio maana sasa unaona lazima tuende tukope wapi? China. Na mimi niko na misa hivi kama mimi kama hakuna kulala. Hii kampuni ya kutengeneza kijiko na made in China, kikombe made in China. Si tukwende hizo kampuni huku, mwende mchukue pesa huku, lakini mtengeneze vijiko huku. Kwa sababu kuna kule nyuma wakati Raila alishikana na Uhuru akaenda China, Wakenya waliongea vibaya sana, wakasema tu oh, wanaenda kukopa nini nini, mwisho wakakosa pesa, hawakupatiwa. Lakini sasa hivi umeona baba ameshikana na raundi Ruto atanona, haki ya Mungu, haki ya Mungu, mama yangu, wololo wololo wololo, Ruto raundi atanona. Umeshaona kitu inaitwa nguruwe, nguruwe, haki ya Mungu, Ruto atanona. Waone wakati wa Uhuru, Uhuru alikafanya kazi, akafanya kazi kamshinda. Uhuru akakonda, akakonda, bila alifanya tu anashika na baba pap. Uhuru alinona kiuno mwanangu, alionona kiuno mwanangu, koti ilikuwa namfaa. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Ruto saa hii shikilia baba hivyo hivyo, 2027 tunakupa kura, 2042 tunakupa kura, 2048 ya 2050 tunakupa kura, labda wewe useme utaki. Sababu gani? Umetembelea Nyanza mpaka kichochoroni kule Nyatike penye watu hawajaienda mpaka rais sijua hata wa kwanza hajaienda huko. Ruto, nasikia wanasema mambo ya samaki. Ombuta turegese Lake Victoria, aturegese kule Nyanza. Huyo mwenye anasema uregeshe Ombuta, haki ya Mungu tunaenda kumtayarisha. Huyu hajatayari, tunaenda kumtayarisha. Eh? Aturegese Ombuta. Yenye umepatiwa na Raila Amolo Odinga, Siburi Mang'ang'a, kwa hakuna kuregesha wewe kula mbuta supu na ukisha kunywa mbuta vizuri kitandani, kwa sababu mbuta inaongeza nyege nyege sana, inaongeza nyege nyege sana, ombuta inaongeza nyege nyege sana, ombuta inaongeza nyege nyege sana, ombuta inaongeza nguvu kwa kitanda. Kwa hivyo ukipata mbuta sio watu wa umepatiwa nguvu, yani unaongeza nguvu ya kitanda, nguvu ya mwili, eh? Umesikia? Hiyo ndio maana ya ombuta. Ombuta ukikula, eh? Ombuta ukikula, rais kula ombuta, wanye wanasema turegese ombuta au tuta deal nao thoroughly, eh? Wewe sasa ndio rais na kura utapata sana bro, hata usiogope. Nani atasimama naye 2027? Mnitolee ni nani? Nani atasimama na Ruto? Ni nani huyo atasimama na Ruto? Wewe kama majenzi peke yako ameingia mitini, sisi majenzi tuliingia mitini. Sisi majenzi na millennials tumeingia mitini. Ruto, nani atasimama na wewe 2027? Kalonzo hawezani. Kalonzo yeye hawezani. Hawezani kabisa. Haki ya Mungu hawezani. Na 2027, 2027, 2027 kura tunakupa bwana. Mimi kama hakuna kulala na kuumiza tena, rudi Nyanza tena utengeneze miradi huko tena, yenye ufungue nyingine tena. Asante.